Ninaomba niseme tu kwa heshima kubwa, semina hii ni ya kuondoa vizuizi. Na ukisikia vizuizi, elewa neno moja kwamba kuna vita. Umeelewa? Watu hawafiki kwenye hatima yao kwa sababu wamewekewa vizuizi. Tutaanza kuvishughulikia kuanzia sasa hivi. Uko tayari? Mwambie jirani yako hivi, huu ni ujumbe wa wachawi. Waambie wachawi, yule wanaomchukia amekuja. Kwani wachawi wanampenda Yesu? Basi kama wampendi Yesu hawapendi na watumishi wake. Yule waliomchukia amekuja, na ole wao, cha moto watakiona kuanzia sasa. Naomba kama una Biblia yako, nataka nisome maneno haya na uwe tayari sasa kuondolewa vizuizi vya adui. Andika tu, maana imeandikwa hata hapo. Kuondolewa vizuizi vinajificha, lakini Mungu anavifunua. Maana Mungu ni juu ya yote na kila jambo mbele zake liko wazi. Nataka nisome mstari huu alafu nikaombe. Katika Isaya 63 mstari wa 18 na wa 19, ambao ni mstari ya mwisho katika kitabu hichi cha Isaya 63. Mstari wa 18 19, Biblia inaandika maneno haya: watu wako watakatifu walioumiliki kwa kitambo tu, adui zetu wamepakanyaga patakatifu pako. Tumekuwa kama watu wasiowamiliki kamwe, kama watu wasioitwa kwa jina lako. Umeona mstari ulivyokaa? Watu wako watakatifu walioumiliki, manake waliopewa kutawala. Ni sawa? Walioumiliki manake wamemiliki kwa kitambo tu. Adui zetu wamepakanyaga patakatifu pako. Tumekuwa kama watu wasio wamiliki kamwe, kama watu wasioitwa kwa jina lako. Nisikilize wakati na kwenda kuomba. Nataka niseme hivi, wachawi wamepata nafasi kwenye nyumba za Mungu, makanisa ya Mungu. Na namna walivyopata nafasi, wanajua wazi Mungu anashukaga kupitia kanisa lake, watumishi wake na kanisa lake. Maana kanisa la Yesu Kristo limenunuliwa na Yesu Kristo kwa damu yake iliyomwagika pale Golgotha. Sasa ili kumuondoa Mungu ndani ya kanisa na ndani ya watu, maajenti wachawi wametafuta njia, wamekuja kukanyaga kwenye maeneo matakatifu, maeneo ya kanisa. Na wamekanyaga maeneo ya kanisa, wakanena umaskini, wakanena faraka, wakanena uadui, wakanena watu kushushwa viwango vyao.
Wakawafunga na watumishi zaidi ya mafundo 7. Na wanajua baada ya muda mbegu ile itaota, wataanza kushindana wao kwa wao. Na wengine watainuliwa na zile roho kana kwamba ni Mungu anasema nao, lakini ni adui. Sasa Mungu si Mungu wa faraka. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wamepakanyaga. Biblia nasema watu wako watakatifu walioumiliki kwa kitambo tu, adui zetu wamepakanyaga patakatifu pako. Tutakwenda kuomba, tutaharibu nguvu za kichawi zilizotanda kwenye anga, zilizokanyaga kwenye ardhi. Na tunapoharibu hapa ndio zinaharibiwa na kwenye nyumbani kwako likoacha, kwenye huduma yako, kwa watoto wako, kwenye shamba lako. Na kila mchawi aliyejihudhurisha hapa, balaa inaanzia sasa hivi. Simama, simama, simama. Nilikwambia sio jambo unavyofikiri, si mtiririko unavyotaka wewe. Ni vita. Kuondolewa vizuizi. Usifikiri adui naye anapenda. Adui amechukia. Lakini ama zake ama za shetani. Baba Mungu mtakatifu, uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, uliye juu ya wazee 24 na wenye uhai wanne, wewe ni Mungu unayemiliki kanisa lako, na unamiliki na ardhi, unamiliki na watoto, unamiliki na watumishi wako. Ndiko ambapo unashuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupigana vita na kulitakasa kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesimama mahali hapa e Bwana, kila ufalme wa kichawi, ufalme wa kiganga walionena usiku na mchana na kuteka huduma za watumishi wako, na kuteka huduma za watumishi wako, na kuteka huduma za watumishi wako, na kuteka watoto wako kiroho, na kuteka watakatifu, na kuwatenga na madhabahu ya ulimwengu wa roho, na kuwachanisha kwenye ulimwengu wa roho ili wasiweze kumiliki. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu nguvu za kichawi zilizonena kwenye hii ardhi, iliyonena kwa mtu huyu, zilizonenwa usiku na mchana. Ninaharibu hilo lango, lango la wachawi waliojiapisha kuwatoa watumishi kafara, kuwatoa watakatifu kafara, ili kuingiza maajenti wao makanisani, ili kuharibu, ili kuwainua kama manabii, lakini wakiharibu wengi. Ninaharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pando usilolipanda Mungu umesema litang'olewa, nasi tunang'oa kila pando alilolipanda shetani, alilopanda maajenti, waliopanda kwa gharama zao, waliopanda kwa sadaka zao, waliopanda kuwafunga watumishi wa Mungu, kufunga kanisa la Kristo. Tunang'oa hayo mapando, tunang'oa hayo manunguniko, tunang'oa huo uchungu, tunang'oa hizo faraka, tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Waliofungiwa vizazi vyao, waliofungiwa njia zao, waliofungiwa maono yao, tunaharibu hizo nguvu kwa jina la Yesu. Sambaratisha mtumishi wewe ulioko hapa. Haribu nguvu za kichawi, haribu kwenye anga, haribu kwenye ardhi, haribu kwa jina la Yesu. Haribu kila neno walilolitamkia kanisa, waliotamka kwenye hii ardhi, waliotamka kwenye njia zako. Haribu hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliojiapisha na wachawi wengine wameletwa mahali hapa ili kuja kufunga watu. Haribu hiyo roho, haribu njia zao, haribu maneno yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haribu njia zao. Walioina mauti, mauti rudi kwao. Walionena ajali wapigwe wao. Walionena kisasi, kisasi kirudi kwao kwa jina la Yesu. Tunaharibu maneno yao, tunaharibu vifungo vyao, tunaviteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto. Na toboa toboa macho yao, toboa toboa bainokula zao, toboa toboa darubini zao, Tabua mashimo yao, achilia moto kwenye mashimo yao, achilia moto kwenye anga lao, achilia moto kwa wachawi, achilia moto, waharibu wakuu wao, waharibu wakuu wao, haribu nguvu zao waliozitoa kuzimu, walioapishwa na wakasema watashinda, hawatashinda. Yuko aliyeshinda mauti na kuzimu, ni mwana-kondoo, anaitwa Jesus, anaitwa Yesu, anaitwa Simba wa Yuda. Haribu maneno yao, kila mtego waliotega kwenye hii ardhi, waliotega kwa watakatifu, waliotega Mwanza, waliotega kwenye nyumba za ibada, waliotega, bomoa kazi zao, bomoa kazi zao, bomoa njia zao, kama rabashaka. Na wafunga maajenti, na wafunga wachawi, na wafunga kwa mikatale, na wafunga hawatajifungua tena, na wafunga kwenye anga, na wafunga kwenye njia panda, na wafunga wanapotembea, na wafunga wanapoona hawataona. Kwao iwe giza nene, kwao iwe giza nene. Narudisha umiliki kwa kanisa, narudisha umiliki kwa watumishi, narudisha umiliki kwa wana wa Mungu waliofungwa, narudisha umiliki, narudisha utawala wa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Hawatafungwa tena. Tunatakasa ardhi, tunatakasa miguu ya watoto wa Mungu, tunatakasa njia zao. Haribu roho ya wapelelezi, haribu maajenti wapelelezi, haribu barubini zao, haribu sauti zao. Kanyaga hizo roho zisagike tiki tiki, zikanyaga zisagike tiki tiki. Waliopanda kwenye miguu yako, waliopanda kwenye udongo wako, waliopanda kwenye mji wako, zikanyage zisagike tiki tiki, zisagike tiki tiki. Waharibika waliosema juu yako, waharibika waliosema juu ya watoto wako, waliosema juu ya afya yako, waliosema juu ya mji wako, biashara yako, shamba lako. Haribu wa mlango kama raba shanga mando sara. Kila ufalme unyamaze kimya kwenye hili anga. Kila ufalme wa kichawi, ufalme wa kiganga, roho za asili, roho za giza, roho za kafara, zinyamaze kimya kwenye hili anga, nyamaza kimya kwenye hii ardhi. Yesu anatawala. Naita damu ya Yesu, damu yenye utakaso, damu yenye kusamehe. Naita damu yako Yesu, mahali palipoharibika ukapasawazishe. Asante Bwana, libarikiwe jina lako, uinuliwe Mungu mwenye nguvu, Baba wa madhabahu. Nakualika sana muda huu, nakualika kwa utukufu wa jina lako. Naalika majeshi ya mbinguni, naalika utukufu wako ushuke, naalika jina lako lenye nguvu, naalika neno lako lenye uzima, naalika ufahamu tokao kwako, naalika baraka na heshima yako. Tawala anga hili Bwana, tawala na ardhi hii, tawala na watu wako uliowaita kwa jina lako, na wale waliozuiliwa Baba, ingilia kati, pigana vita, yadhihirike matendo yako yasiyoweza kuzuiliwa kamwe, usiku na mchana. Karibu Bwana, katika jina la Yesu. Asante sana. Ninaomba uchukue nafasi uketi. Tuko tayari? Kitabu cha Kutoka sura ya 19. Tuanzie ule mstari wa 9. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hao wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu wote.
Na ule mstari wa 12, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msipande mlima huu wala msiuguse hata mapambazuko yake. Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa. Sema amina. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, Mungu aliwapa wana wa Israeli upendeleo wa kutaka ajifunue kama anavyojifunuaga kwa Musa. Maana ilifika mahali wana wa Israeli ambao ni Wayahudi, taifa la Mungu ambalo Mungu mwenyewe alilichagua kutoka kwenye mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Mwanzo alikuwa anaitwa Abraham na mkewe Sara. Alikuwa anaitwa Sarai, baadaye akaitwa Sara. Mungu ndio alimchagua Musa na Haruni na Miriam, waliongoza lile kundi kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Na ikafika mahali watu ni wanadamu tu, hata kama ni taifa la Mungu. Ikafika mahali wakaanza kuleta mazoea. Labda wakati mwingine wakaona kama Musa anaongezaga maneno, au Musa kwa nini aseme na Mungu tu na sisi ni taifa la Mungu wote? Ile hofu ya kwanza ikawa kama vile inanyonywa, inaondoka. Kwa kuwa Mungu ni Mungu, akawaambia basi natoa nafasi ili watu hawa Israeli hawa wasikuzoee. Fanya hivi, waamuru Israeli wote watajitakasa. Sema kujitakasa. Kwa siku ngapi? Watajitakasa kwa siku tatu. Na baada ya siku hizo tatu, Mungu awaambia utawaleta hapa mlimani. Nataka niseme na wao ili wapate kukuamini zaidi milele na milele. Kwa mengine anasema niondoe vizuizi ambavyo vimewekwa juu yao au mbele yao pasipo wao kujijua, kumbe ndio njia ambayo mimi sitaweza kuwafikia. Kwa sababu hiyo wajitakase. Na walipojitakasa, siku ile ya tatu Mungu anawaleta mlimani. Musa anawaleta mlimani. Angalia kivumbi kilichotokea. Moto ulishuka kwenye ule mlima, lakini mlima hauteketei. Ngurumo zilinguruma kwenye ule mlima ukatikisika, lakini mlima haubomoki. Wakaogopa sana. Wakasikia sauti Mungu akisema na Musa. Akamwambia, wape maonyo wasikaribie huu mlima. Wakija kugusa watakufa. Nimeshuka kwa sababu kudhihirisha wewe kwamba wewe ni nani na wao ni akina nani. Sema amina. Unanielewa? Nataka niseme nini? Kuanzia leo utaanza kujitakasa. Sema kujitakasa. Kujitakasa ni kufanya nini? Kujitakasa ni kujinyenyekesha na kumwambia Mungu, ninakuwa mbele yako, lakini mimi yamkini kuna vizuizi na kuna yamkini mimi siweze kustahimili wewe kunifikia, kwa sababu yamkini kuna vizuizi. Nitakase, na ninajitakasa kwa damu ya mwanao aliyomwaga pale msalabani. Kuanzia leo Bwana na kesho. Nataka niwaambie kuanzia kesho jioni mtaanza kuona ishara za ajabu sana, maana Mungu anataka ajidhihirishe mahali hapa. Kuna watu ambao wameuzoea wokovu, wameona kama ni namna ya dini, na Mungu anashindwa apite kwenye mioyo yao, maana Mungu ni roho. Akitaka kuja kukusaidia anamulika ndani ya moyo wako. Anapoona moyo wako umeharibiwa, unaona ni kitu cha kawaida. Mungu ni mtakatifu, hawezi kuforce mambo. Anakuacha, anapita kwa mwingine, anazunguka zunguka, angalie moyo unayemwogopa, unayemwabudu, unayemtumaini, unayemngojea. Mungu atusaidie.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Kwa wana wa Israeli. Na siku ile Mungu alipokwenda kujifunua, wakasema basi. Maana mstari wa 12 Mungu anawaambia utawawekea mipaka watu hao pande zote. Ukisema jihadharini msipande mlima huu wala msiuguse hata pambazuko yake, kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa. Inapofika Mungu anataka kuondoa vizuizi, huwa haogopi wewe ulikaa kwenye wokovu miaka mingapi. Huwa haogopi kwamba wewe ni mzee wa kanisa umekaa hapo ama mtumishi miaka gani. Mungu anataka utaratibu wake. Na mimi nataka niwaambie, nimekuja kupambana na vizuizi na Mungu ndio aliyenituma. Nataka niwaambie ndani ya leo na kesho atakapojitakasa, kesho kuanzia jioni na kuachia siku ya Jumapili, nataka niwaambie utamuona Mungu akishuka na hakuna awaye yote atakayeweka vizuizi katika maisha yako tena. Haleluya. Ndio maana saa ile nawaambia hivi, waambie wachawi hivi, yule mnayemchukia amekuja kwenye mji huu, naye jina lake anaitwa nani? Yesu Kristo. Haleluya. Ngoja nikwambie, maadui wamepanda na kuwanyang'anya baadhi ya watumishi kile ambacho Mungu aliweka ndani yao. Mungu anaposema kwenye kitabu cha Ufunuo anawaambia, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Maana yake kuna kuangushwa kwenye ufalme wa giza, kwenye ulimwengu wa roho. Adui alichofanya kwa watumishi wengi Mwanza, amewinda kile ambacho Mungu aliwaitia watumishi. Sema anawinda kile Mungu aliwawekea watumishi. Wangapi wameonaga? Wangapi wanaona hizi nyumba? Unaona hizi nyumba? Mfano hii kanisa unaliona? Lina nini? Madirisha yake yana nini? Vioo vipana vikubwa, si ndio? Hata nyumba za watu wengine, si ndio? Hivyo vioo vinakatagwa na nini? Wewe unaweza kuchukua tindo ukakata hivi ta. Ukikata hii inafanyaje? Inapasuka. Vinakatagwa na nini? Na vimashine. Haka mashine kana nini? Almasi ni kitu cha thamani. Nisikilize. Kioo hata kama ni vikubwa vimejaa, utaona yule muuza vioo ama yule fundi anayekata vioo size kutokana na vipimo aliyoletewa na fundi. Utaona wewe utafikiri atachukua labda kitu kama jembe kuja kukata ushoka au tindo. Utakuta ana kitu kama kakalamu kadogo kadogo, alafu ana rula ndefu, alafu anapima tu namna hii, anaandika anaandika, alafu anapita shh, alafu anakigonga tu kidogo, kinaachia chwa, hakipasuki. Shetani anajua ukiokoka unawekewa hako kakitu na Mungu, ni kathamani, kanaharibu. Haijalishi kioo ukikisambaratika, ukikanyaga kinaweza kukukatakata kawa kilema, lakini dawa yake kanaongozwa kawe na nidhamu na kale kachombo ambao ndani yake juu yake kana sio alimasi yote, kamewekwa kakitu huku mbele kadogo kakukatia, wanasema ni kama nani ya thamani ya almasi, kamewekwa hapo. Kwa hiyo kakipeka kanapeka, kioo kinatoka kenyewe chwa, kipimo unachotaka. Unaenda kwenye nyumba yako, dirisha unapachika, unapachika, kinakaa sawa. Ni sawa, si sawa? Watu wasema nyumba ya fulani na imependeza jamani, lakini wewe chukua basi, wewe si mjuaji, chukua na wewe kioo, chukua tindo, kata hivi, tap. Kinafanyaje? Huna kioo tena, kinaharibika. Watumishi wamewekewa hicho kitu ili kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Thamani yake ni kama hicho kitu. Ukinyang'anywa hako ka kitu, Kioo kikishughulikia hata kama viko 100 vitaharibika vyote. Kuna mtu ananisikiliza? Haijalishi unavipenda vioo, haijalishi unapenda utumishi, haijalishi unapenda utakatifu, vitaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho kisha ondolewa hako ka kitu. Na wengi hawajajua wameharibiwa hicho kitu kinaitwa kicho cha thamani. Hicho kicho, Biblia inasema kicho, hicho kicho ndicho ambacho kinaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu akashuka. Hicho ambacho kilio kamwambia Mungu niko hapa, kinaomba sawasawa na Roho Mtakatifu na mbingu inafunguka. Wanawinda waondoe hicho. Kwa Kiswahili wanakiita wito. Nimepewa wito na Mungu. Wito maana yake nini? Umewekewa alama maalum. Kicho. Kama unanielewa sema amina. Sema amina kama unaelewa. Sasa shetani anadili na hicho kwenye ulimwengu wa roho. Watakutafuta hata kwa chakula, wakulishe vitu vya kufisha, maana hivi hivi hawezi kukiondoa. Watajaribu huko, lengo hawezi. Sasa tufanyeje? Wataweka hata hicho, watashindwa. Watatafuta na nini? Watashindwa. Watakuja kuchawia nyumba yako, watashindwa. Maana hicho ndicho kinalinda, hicho ndio kinafanya mbingu zishuke, hicho ndio kinafanya malaika waje kulinda. Ni nani ambaye umemwona mwanajeshi gani ama askari gani anakwenda kulinda nyumba ambayo haina hela? Ukimwona askari yuko benki, jua hapo kuna hela. Ni sawa si sawa? Malaika hawezi kuja kulinda mahali ambapo kichwa kimeibiwa. Kama naongea na watu msielewe hapa. Ukishaibiwa hicho kwenye ulimwengu wa roho, basi hata bundi atakuja nyumbani kwako kukusalimia, mji huu huu huu, mji huu huu huu. Hata wachawi wanaojifunza watakuja kwenye mlango wako wanagonga kocho kocho, we huko roho inapasuka pa, kwa sababu kicho hakipo. Kile cha kukata alimasi hakipo. Hey. Kile kikirudi, my friend, hakuna haja kujilinda. Chenyewe tu wakija wachawi wanakatwa tu shwa shwa. Magonjwa yanakuja, unaona kenyewe kanahusika shwa shwa. Maajenti wakiingia kanisani wanafyekwa shwa shwa, mpaka wanasema hapo usiende, ukienda uchawi unaharibika automatically. Kwa nini? Kalimasi kako hapo kanakata shwa. Wakikunyang'anya hako, hubiri kama unavyoweza. Kama utamuona Mungu atakuja. Hubiri unavyoweza, shuhudia unavyoweza. Hawaji kwa sababu wewe unajua kushuhudia. Wanakuja kwa sababu wanavutwa na hako kakitu. Unanielewa kitu nimesema? Na wakikaharibu hako kitu, wanaleta maajenti kanisani. Maajenti wao wanakuja kukaa kanisani. Utawaona kazi zao baadaye, muda nitakwambia. Utaona usiku naye wanakuja kulaani ardhi ambayo Mungu aliweka wakfu. So unaonaga makanisa yanawekwa wakfu. Likimaliza kujenga, watumishi wa Mungu kutokana na utaratibu wa madhehebu yao wanaitwa, kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Kuweka wakfu jengo maana yake wanakuja kumkabidhi Mungu kazi hii ili Mungu ahusike kwenye hilo kanisa. Maana yeye ataitwa hapo, yeye ataombwa hapo, watu wenye vilio watakuja hapo. Kwa hiyo wanakuja kuliweka wakfu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wanawinda yule aliyewekwa wakfu ambaye anasimama pale kwenye madhabahu, anaicho kikata nini? Kikata kioo anacho. Maana kama anacho watakaa mbali. Nani anakaribia radi ya umeme? Radi ya mvua nani anakaribia? Nataka mjitakase, hivi vyote vinaenda kurudishwa kesho kutwa, vitaletwa.
Hivyo ambavyo ndio vinaletaga utajiri na heshima. Sema amina. Na wakikumalizia, wakikuondolea hicho, sikiliza, wanaanza kuja kuwanga kanisani, watatamka aibu. Ardhi hii iwe aibu. Hawa wanaokanyaga hapa wasiongezeke kiroho. Hata wakifundishwa tunawafunga na fahamu zao, hawataelewa. Matokeo yake wawe wambea, wawe wasengenyaji, wewe watapanda aibu. Na ile mbegu, kwa sababu hakuna anayekiona. Kwa sababu gani? Kwa sababu kioo, almasi ile imeondoka. Nani ataiona? Unabaki unajenga dini yako, dhehebu lako. Na wachawi nao wanakaa hapa, maagenti wanakuja. Na maagenti wakija, kitu cha kwanza utawajuaje? Utaona wanashindana kuchukia watu wengine. Wale wenye haki watachukiwa. Kama ni msema kweli kanisani utachukiwa. Wanaungana, wanakuwa na nguvu, wanatamka aibu kila wakati, watawaibisha watumishi. Tutaondoa vizuizi. Sema amina. Na lengo lake hawataki kanisa liwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawataki. Taka liwe na ombeombea, masengenyo, siasa siasa kanisani. Hivyo hivyo. Habari ambazo zinasemwa huko ziletwe kanisani huko, badala watu waje kwa Mungu wakutana na Mungu, wanaleta mambo ya dunia. Mwisho kunaharibika pande zote. Kwa hiyo wanapigwa kwenye ulimwengu wa roho, wananyang'anywa. Ngoja nikwambie, wakikunyang'anya kile kitu ambacho Mungu alikuwekea kwanza, wakikunyang'anya, tafsiri yao kwenye ulimwengu wa roho, wamekutoa kafara. Wengine hawanielewi, ngoja watanielewa tu, maana tunaweka msingi. Wakikunyang'anya kile kitu ambacho Mungu alikuweka, shetani anaogopa hicho, maagenti wanaogopa hicho. Wakikunyang'anya kama ni mwimbaji, angalia, hata ukiimba na kuwabembeleza watu, jamani, hebu chukua hii CD ukasikiliza, ambia wakati mwingine kaka, wakati mwingine dada. Hakuna mtu mwenye kivuto na hicho. Lakini kama hawajakunyang'anya hicho, ukiimba mtu anasema halo, kabla hujamaliza mimi naomba ufanye tena, urudie tena. Nitafutie hiyo CD, nitafutie hiyo flash, nitafutie huo wimbo. Kuna mtu ananielewa kidogo ninavyosema? Na wengine walianzaga vizuri. Mfano, natoa tu mfano, waimbaji. Mtu anaimba na kwambia ule wimbo utarudiwa, utarudiwa, maana ni mzuri, unabariki, unawimba paka rohoni, unafungua paka watu. Shetani anasema huyu mtu atatumaliza. Sasa anapenda nini tumtelekee? Anapenda nini? Wakijua unapenda sifa, watakuja kukusifu mpaka makanyagio yako. Jamani, angalia makanyagio yake. Jamani mazuri. Jamani, jamani, jamani. Jamani, ningekuwa na miguu kama makanyagio. Wala sio mazuri. Wanatafuta kile. Kuna mtu ananisikiliza hapa? Lengo wanataka utazubaa wapi wakunyang'anye. Wasomaji wa Biblia, kwa sababu leo naweka msingi, mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Haruni? Mnamkumbuka kwenye Biblia anaitwa Haruni. Saa alipokosea mwenzake, kiongozi wake mkuu anaitwa Musa. Yeye akawa mwenzake ameitwa na Mungu kwenda kukaa siku 40 anaandika sheria kuwaletea wana wa Israeli. Ni sawa eh? Wakati kabla hajamaliza, Mungu anamwambia shuka, nenda waone watu wako wamejichanganya. Na yule aliyomwachia kanisa tayari ametengeneza ndana wa dhahabu. Amekubaliana, amelogwa, ameharibiwa. Angalia, Mungu wakati anamkataa Haruni, cha kwanza alifanyeje? Alimwambia Musa afanyeje? Amuondolee naivera. Nani ananisikia kitu nasema hapa? Amuondolee nini? Naivera ilikuwa ni ishara ya kichwa cha Mungu, wito wa Mungu maalum ndani yake. Ilikuwa ni ishara ya utumishi Angalia, alipoondolewa Haruni aliishi au baada ya muda akafa. Sasa leo haufi ukazikwa kwenye sita kwa ngapi? Kwa tatu. Leo unauawa, kishaondolewa hiyo unauawa. Ndipo utaona kama ni huduma yako uimbaji, hata ujitahidi sauti haiji kama ile. Haiji ile wimbo ile wa Roho wa Mungu haji. Ulinzi wa Mungu hauji. Kwa sababu umeondolewa na ivera, umeondolewa hicho kicho Mungu alichoweka ndani. Na inaumiza. Unakuta wanatumia tu uzoefu. Unatumia uzoefu kwa sababu ulisikikaga. Unatumia uzoefu. Shetani anasema tulia hapo, tumeshakuua, tumekutoa kafara. Tutaki matatizo sisi hapa. Natangaza kila mtu aliyekuja mahali hapa, historia yako inakwenda kubadilika, maana tutajitakasa na siku ya tatu utaona mbingu ikija hapa. Kwa nini wanatamkiwa aibu? Utaomba semina kama hii, jamani naomba hata nije hapo kwenye semina. Jamani nije hata kuimba, unabembeleza, hakuna mtu anakutaka. Kwa nini? Kwa sababu umeondolewa kile kikata kioo. Mungu wangu. Kikata kioo kimeondoka. Kikiondoka kikata kioo, kama ni dini yangu, kama ni dini yako, mtashindana mpaka mtoe na rushwa, mpate askofu, mpate pastor, mpate mzee wa kanisa. Rushwa, rushwa, kwa sababu kata kioo ameondoka. Kuna mtu ananisikiliza? Mchungaji wa Mwanza wangejua vikata vioo vingi wameondolewa. Kikiondolewa utasema sumbe huyo ameenda wapi hapo? Dini gani hiyo? Ameenda dini gani hapo? Ataenda kutuvuta kwenye dini yake. Kumbe kikata kioo umeondolewa. Siku ya tatu leo tutajitakasa, tutafanya vita vya kiroho. Kila mtu atajikagua, ndugu zangu. Hakuna mtu mabaki. Hakuna mtu mabaki. Na shetani atakagi moyo wa mtu uwe safi. Na saa nyingine huwezi kujua kama moyo wako ni safi. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Unajihesabia haki tu, ukigeuka unaona ni wewe, kumbe shetani amekuzingira, ambia nani kama wewe? Wewe umekaa kama poda, wewe umekaa kama limau, wewe umekaa kama, yani umezungurwa tu. Kabla watu wakuambia umependeza au hujapendeza, sikilizia Roho Mtakatifu anakushuhudiaje ndani ya roho yako. Na kama hakushuhudii, na ivera imeondoka. Na kama imeondoka, hujui hatima yako mbele. Hata ukipanga mipango, hutaona mbingu zikifunguka. Hata ukiomba, unafikia kuchoka tu. Kuliko kuomba, bora upewe kazi ya kusomba matofali, utafanya. Lakini kuomba, yani inakuwa ngumu. Kwa nini? Kikata kioo kimeondoka. Mungu anataka arudishe nguvu mpya. Aliyekuita kama ni mtumishi aliyekuita mwanzo, kama ni mtakatifu aliyekuita mwanzo. Wale walipookoka waliona amani. Wale waliokoka mwanzo uliona amani na kumpenda Mungu, na wengine wakajazwa na Roho Mtakatifu. Hata wakikaa masaa mawili matatu manne wanachungulia, sema hii kitu bado yupo au ameondoka? Iko au imeondoka? Utaona kama ni jioni, kama ni kijijini, unaenda hata shambani. Unaenda kukaa tu, hata unachuma baba na kushukuru. Unataka kujua kikata kioo kipo au? Baba asante na kuinua na kutukuza. Umelinda hata siku ya leo Baba. Hata saa ingine natakasa masikio yangu, nimeona, nimesikia mengi, natakasa macho maana niliona mengi. Baba baada kidogo sasa tarabashikara, unasema basi iko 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 iko. Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Unaelewa? Hicho kinakuthibitishia hata ukitembea, hata usipoomba asubuhi unaona sema kama vile hakuja kucha vizuri.
Unarudi ndani unaambia Baba kumekucha, hata kama nachelewa kidogo, lakini Baba pokea sifa, umenilinda usiku kucha. Ninaomba neema yako inifunike. Funika mawazo yangu, funika kinywa changu, maana sijui nitakutana na nani. Funika Bwana ufahamu wa moyo wangu, ongoza hatua zangu, maana naenda katikati ya watu. Kuna mambo mengi ya dunia hii Baba, nilinde, mkono wako uwe pamoja na mimi. Unaona, unaomba, unasikia uwepo wa Roho Mtakatifu, unasema basi. Unaondoka, unafika kama umemaliza kazi. Na kuambia utakatiza kila mahali, malaika wanakufuata. Kwa nini malaika wanakufuata? Kwa sababu wanafuata kikata kioo kiko huku ndani. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ukishaharibiwa hiyo kitu, matokeo yake utaona kanisa ni kanisa. Sisemi jengo hili. Kanisa ni wewe unayemwabudu Mungu. Utaona watu wanaanza kuwa na majivuno. Ukiona unaanza kuwa na majivuno, ujue kikata kioo hakupo. Unakuta wanapingana wao kwa wao, washirika. Wanapigana siri kwa siri, ndani kwa ndani. Hata kama waongei mdomoni, lakini huku wanafanyaje? Ukimwona unasema huyu naye wa nini? Hata akiongea muangalie. Yaani wewe kazi yako ni kuchambua wengine. Tayari umekuwa agent kwa sababu umeondolewa naivera. Umeondolewa kikata kioo. Umeondolewa limathi, kito cha thamani. Siku za nyuma Mungu aliniambia wokovu ni kama kito cha thamani kwake aliye nacho. Wakati ananifundisha anaambia, umeona yule mtu ambaye alikwenda kununua shamba, kwa sababu ndani ya shamba aliona vitu vya thamani, si ndio? Akaazimua asema naenda kuuza vitu vyote nije kununua hii shamba, kwa sababu aliona vitu vya thamani. Mungu akaniambia wokovu ni kama kito cha thamani, ni thamani ya Mungu kwake aliye nacho, na shetani anahangaika na hicho. Wakikuondolea hicho kitu, hata kama hujui kuzini, utaenda kuzini. Hauna nguvu yoyote ya kuzuia, maana umeondolewa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie. Mungu anataka ujitakase kama wana wa Israeli. Na wale watakaonielewa, itakuwa heri yako. Itakuwa heri yako. Mungu atusaidie. Kwa sababu ndipo kitakuja kukulinda wewe. Na kama wale waliobakishwa nao vimedhoofishwa, vimesongwa na mambo, Mungu atakisafisha tena kwa upya. Kila ufalme uliohangaika na wewe utaharibiwa. Utafanya nini? Utaharibiwa. Ukisoma ule mstari wa 21 kwenye kitabu cha Kutoka 19, si tulisoma hapo? Tusome hapo. Kitabu cha Kutoka 19. 19 mstari wa 21. Katika mwendelezo ule ambao Mungu anamwambia Musa wakiwa kule mlimani. Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini, waonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama, kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Alikuwa anamaanisha nini? Kuna watu wengine adui akishawaondolea vile vitu analeta maajenti kanisani, na wakishaletwa kazi yao nao wanajiita ni watumishi, lakini utawatambua hawana viwango. Hata utumishi wa Mungu una utaratibu wake. Hata kama watu wanakusifia wewe ni mtumishi, ni mtumishi, waacha kupakwa mafuta na mgongo wa chupa. Kama ni mtumishi, Roho Mtakatifu ataongea ndani yako. Mnanielewa? Watu wengi wamepindishwa wakapewa sifa, wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, wewe mtu, na ni mshirika tu. Ile shauku ya kukulia wokovu inaisha, maana tayari amepewa kiburi cha nini? Cha utumishi. Hajifunzi tena, hanyenyekei tena. Kwa hiyo na yeye anaanza kutafuta nafasi, utumishi unakaaje? Kwisha. Baada ya muda unaona watu wanakuwa maagenti. Yule anajaribu kumzuia, unaona wanaomba kinyume. Mungu anamwambia Musa, nenda wawekie mipaka, waonye watu wasije wakapasua njia. Kupasua njia maana yake Hawafuati njia. Kama njia inapita hapo pembeni mwa ukuta inaenda hivi, si ndio njia? Alafu mtu akatoka hivi akakatiza, anafuata njia au anapasua njia? Anapasua shortcut afike nini? Kwenye njia. Kwa Mungu hakuna mkato. Kwa Mungu hakuna nini? Mkato. Na ndio maana wengi wamesifiwa namna hiyo, nao wakavaa ile joo la utumishi, lakini hawana viwango. Mwenye kuleta kiwango ni Roho wa Mungu ndani ya mtu, na mbingu ndio ambayo inamtakasa huyo mtu, inamwambia wewe kaa kwenye nafasi. Hata kama hawajakutangaza, utaona unasikia utumishi fulani ndani yako, na unapofanya unajisikia naam, mbingu zimekuwa upande wako. Tena unakuwa na unyenyekevu na utii. Sema amina kama unanielewa. Mungu anasema yeye ndiye njia na kweli, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi. Sio kukatiza njia. Ulimwengu wa roho, shetani na wachawi wamefanya kila namna, wakawaondolea watumishi wa Mungu na ivera, wakamwondolea kile kitu cha thamani, ile almasi na kata vioo. Kutoka hapo wakaanza kuingiza maagent kanisani. Maana nani atawaona tena? Hata nguvu ya kukemea dhambi haikemei kwa mdomo, na kemewa kwa Roho wa Mungu anayesimama ama anakaa ndani ya ule wito wa mtu. Asikiaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu gani? Ngoja nikwambie jambo. Kwa nini watu wengi wana mikosi mingi ndani ya kanisa? Kuna watu ndani ya makanisa wana mikosi na hawajui mikosi inatoka wapi. Ni kwa sababu wao walijiita ni watumishi, ama waliitwa watumishi wakati Mungu hajawatenga kwenye ulimwengu wa roho, ama hawana viwango lakini wameitikia katika mwili na wao ni watumishi. Unanielewa? Naomba mtu ajitambue kitu, ili unapojitakasa unajitakasa na kumwambia Mungu, nimetangulizwa kabla hujanitangulia. Musa alimwambia Mungu, nikijitanguliza mbele sina bahati, lakini nikienda pamoja na wewe tutakuwa salama, si ndio? Maana alimwambia hivi, Bwana, usipoenda pamoja nasi na sisi hatutaondoka hapa. Alijua madhara ya kujitanguliza. Na Mungu aliwaambia watumishi wake, hasa Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, na watuma kati ya mbwa mwitu wakali. Anaposema kati ya mbwa mwitu watakuzingira, kama una hicho kitu cha thamani ndani yako ambacho Mungu amekuitia, watakumaliza mbwa mwitu. Na wakikumaliza, kwa nini watu wanapigana vita wao kwa wao? Kwa sababu wameondolewa hicho kitu cha thamani. Nimeeleweka kitu nasema? Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 18, Biblia inasema hivi. Haya ni maneno ya Yesu, anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kile kitu kama ni utumishi, si wa kusukumwa na watu. Kama ni utumishi, ni wa kuthibitishwa na watu kilicho ndani ya mtu. Sio kama umenielewa kitu nimesema. Maana mtu anayepakwa mafuta ni kibali cha Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kinakuja ndani. Unaongezewa kitu, alafu Mungu anakupa taarifa. Hata kama ujuagi lugha za kiroho, utaona wewe unafagia kanisa kila wakati na kufuta viti. Yaani unavifuta mpaka mtu hata akiamua kulalisha shavu hivi hawezi kuona vumbi. Alafu unasikia vizuri. Na kama siku ile ya usafi hujaenda, roho yako inahukumiwa. Mungu anakuanzisha, anambia hiyo ndio huduma nimekupa mwanangu. Unaona yule mtu atafanya usafi, na anapofanya usafi kwa njia hiyo, maana anaisikia ndani, sio kitu cha kupangiwa zamu. Kuna kupangiwa zamu na kuna kufanya wito wa mtu. Unanielewa? Mtu wa namna hiyo asipokwenda, Moyo wake unahukumiwa mpaka aingie toba. Naelewa kitu nasema? Ujue mtu wa namna hiyo amewekewa hicho na Mungu. Mungu anaanza kumuonyesha, ambia hii nimeweka kama almasi kwa ajili ya kazi. Na unapofanya hapo viti vinatakaswa. Mtu yote anakuja na roho yoyote itaondoka bila we kujua, maana unapofanya ni anointing yangu, ni upako wangu unaeneza, unavifuta, unavifuta. Wengi hawajagundua hiyo kwa sababu wanaona kila mtu anajitolea. Sikiliza, wanaenda kufuta viti, maagenti wanakuja wengi wanakalia. Hakuna nguvu inayosumbua kwa sababu hawajapangwa na Mungu. Umeelewa kitu nasema? Umeelewa? Na si kila mtu anayefutaga vitu, natoa tu mfano, anayefuta viti na kufanya usafi kwenye madhabahu ana hicho kitu. Wengine vimeondolewa wakaja maagenti wana viherehere kuliko 70%. Wanawahi, wanafuta huku wananena mambo yao. Hata kama asiponena kwa mdomo, ana kitu kingine huku cha kuua alimasi. Wewe ukienda ukanyaga hapo, ukitoka hapo mara miguu imekaa hivi kama bendi ya Mtwara, imekaa kama bendi ya Msumbiji, kama bendi ya Dar es Salaam, mara tumbo, mara kitumbo, mara kichwa. Yaani kumbe unapigiwa hapo hapo. Kwa nini? Naivera. Sema amina. Angalia. Ngoja nikwambie. Kuna tofauti ya Mungu kuweka hicho kitu ndani na utaratibu wa kidhehebu wa kuwapanga watakatifu kwa ajili ya dhambi, ambao pia sio dhambi. Mimi naongelea kile ambacho Mungu anaweka, ambacho kila mtu atasimama kwenye nafasi yake. Akisimama kwenye nafasi hii, hata kama wengine wanapangwa kwa zamu, mimi haijalishi. Wakisimama kwenye nafasi, hakuna jengo kuyumba. Ninaeleweka kitu nasema? Kwa nini hema hili alishuki? Sababu nguzo imesimama kwenye nafasi. Tukitoa sitaanguka pande moja. Ndivyo ambavyo unakuta matatizo yanavyotokea. Na shetani hataki nguzo za namna hii. Hataki wale ambao wamewekewa kitu na Mungu wakae kwenye nafasi zao. Anataka tu mamluki, weka hapa. Hata kama yeye hajui, weka hapa. Huyu hatusumbui. Huyu yupo yupo tu. Kaa hapa. Kaa hapa. Ili wao waje wapite kirahisi. Maana hakuna kizuizi. Nenda kiulize kioo. Hata kama ni kirefu mpaka huko kutoka kiwandani. Unamwambia kioo, umeshatengenezwa kutoka kiwandani, ndio. Mnamwogopa sana nani duniani? Sema we alimasi. Hicho kitu kikiwekwa hapa kanakaa hivi kama mkalabu. Kakipita namna hii sisi tumegawanywa. Na mimi nataka kwambia, ngoja siku ya leo na ya kesho tujitakase, alafu vitu virudishwe, uone utakachoshangaa. Havirudishwi kwa sababu Sumbe anasema, vinarudishwa sababu Mungu imefika saa anataka kanisa lake lijulikane, wanaomtumikia Mungu wa kweli na wanaomtumikia dunia na shetani. Mungu atusaidie. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10, mimi naongelea juu ya Roho wa Mungu. Mungu anapompaka mtu mafuta. 10. Matendo ya Mitume 10:38. Haya ni maneno ambayo Mungu alinena kwa ajili ya Yesu Kristo, ambayo tumesoma kwenye Luka, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, unajua we mwenyewe ndio utakiri kujua nina kitu fulani kinanisumbua. Ni sawa si sawa? Yesu mwenyewe anasimama anasema hivi, katika mwili wa damu na nyama Roho wa Bwana yuko kanisani. Ameomba kile chuo cha kilichoandikwa kwenye Isaya 61. Imeandikwa miaka ya kale zamani. Siku ile Yesu ameanza kazi ya Mungu, ameenda kwenye chuo akamwagiza mtumishi, fungua pale, leta mahali ambapo ameandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Ilikuwa ni Isaya 61.
Ndipo akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta. Alikuwa anatabiriwa juu ya Yesu. Na tunaenda sawa? Kwenye Agano Jipya Yesu anaenda kusimama sasa, ananukuliwa kwenye Luka 4:18. Sema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na watu wataka kusema yuko wapi? Walimuona wakati anabatizwa kwenye mto Yordan. Ni sawa si sawa? Alikuja kama hua na watu wakamuona na Yohana akathibitisha. Sasa anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, anakiri mwenyewe, maana amenitia mafuta. Sio haya ya chupa, sio ambayo nakumiminia leo, kutoka leo tunakuweka wakfu didididi. Sawa, hiyo ni utaratibu tu wa madhehebu yetu, lakini anayemimina mafuta ni Roho wa Mungu, na mtu mwenyewe atajua nimewekewa kitu gani ndani. Angalia Matendo 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu, angalia jinsi nani, sio askofu, sio nabii, sio mtume, anasema jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Mungu anamtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, sio na udhaifu, na nini? Na nguvu. Kazi ya nguvu ni nini? Zaburi 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu ikishaondoka inakuwa kanisa lakini useless, inakuwa powerless. Umenielewa? Nguvu ndio inayopiganaga vita. Biblia inasema mtanyamaza kimya, mtauona wokovu wa Mungu. Leo watu wanajipigania, bundi akigonga tupu wanaanza kwa jina la Yesu shindwa shindwa, mpaka usikie ishara ya mwili. Mwili. Umesikia ishara ya mwili ndio naanza kusema shindwa. Si umeshashindwa siku nyingi. Kwani tunashindana kwa mwili au kwa roho? Hapo wanakuonyesha wewe ni powerless. Wewe ni useless. Kwa nini? Mpaka umesikia bundi anagonga kwa mwili. Ngongongo ndio nashtuka. Mpaka unasikia mchango na mwako kwenye paa juu. Shwa! Ndio sema shindwa shindwa wapi? Mungu anamwambia Musa, mtanyamaza kimya, mtauona wokovu wa Bwana. Na maadui mnaoona hamtawaona tena. Hajamwambia Musa geuka pigana nao. Nini kinapigana na watu wa Mungu? Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa maana Mungu alikuwa pamoja na wao. Mungu hafuati mtu kwa sababu ya dhehebu langu au dhehebu lako. Mungu anakufuata kwa sababu una kitu cha thamani ambacho amekuwekea ndani yako. Haijalishi unapita shambani, unapita safarini, unapita katikati ya maajenti. Ujue mbingu zinakulinda. Hazikulindi kwa sababu wewe ni mwabudu mzuri sana. Zinakulinda kwa sababu una agano la Mungu, kuna kitu kilichoachiliwa ndani yako. Sema amina kama unanielewa. Yesu asifiwe. Unanielewa? Umeelewa kitu nasema? Na hicho kitu hata kama umelala hutajua, utaona maadui tu wanaporomoka huko kama mishumaa kwenye macho, kwenye moto. Unaona mshumaa mrefu unaenda ambia baba hapa. Hapa Mungu wangu mimi sijui. Baba hapa tumevamia pabaya. Tungejua tusingekuja huku. Wanaporomoka toko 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 toko. Kuna mtu ananisikia kitu nasema? Sikiliza, hayo sio maneno yangu. Sio kamuulize Muisraeli walipokuwa wanapigana vita na Wafilisti. Kuna mungu wao ambaye naye alikuwa anajitutumua kutokea, anaitwa jina lake Dagon. Unasikia? Siku moja wakawapiga wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli hawakutaka kumsikia Mungu. Mungu akasema ninyi mnafikiri mimi nitapigwa? Na Mungu alikuwa anatembea kwa ishara ya nini? Sanduku la agano. Kwa hiyo wana wa Israeli wamekosea, wakapigwa. Wakafikiri na Mungu atapigwa, wakabeba sanduku la agano, wakapeleka pale kwa Dagon, wakawapiga wana wa Israeli, wakachukua na sanduku la agano. Wakasema tumechukua kidhibiti mwendo, hichi ndio kinatusumbuaga. Mungu akasema sawa, kama mimi natekwa sawa.
Watoto wangu ndio wamekosea, lakini sio mimi. Mimi nimeziumba mbingu na nchi Bwana. Twendeni. Mungu akawa mvumilivu, amefikishwa. Alafu anaenda kumkalisha kwa Dagon. Anambia Dagon, hey, mmemleta Mungu Israeli, ndio huyu hapa. Ndio sanduku lenyewe la agano. Ndani yake kuna mti, ndani yake si kuna nini? Kuna fimbo ya Haruni. Japokuwa Haruni mwenyewe naye aliondolewa. Hey, Mungu anasema nimemuondoa Haruni kwa sababu hana adabu. Lakini mimi hamniondoi. Mimi ndio niliweka sheria. Mnaweza mkaharibu kanisa sawa, lakini hamjaniharibu mimi. Ndio. Mnaweza karibu mtumishi sawa, mmemzunguka mlivyoweza kwa sababu mtumishi mwenyewe hajanisikiliza, lakini hamwezi kuniharibu mimi. Wakakaa na Dagon, anasema Dagon mshughulikie. Dagon anasema niko sawa hapa. Wakaweka sanduku la agano. Ule uwepo wenyewe tu. Dagon asubuhi akakuta yuko chali. Anasujudu. Kwa nini? Anasema nyinyi hamjajua mniletea tatizo. Huku mbinguni huko juu wanasemaga mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana wa majeshi. Dagon amesarenda. Wakasema labda tulimweka vibaya. Wakamnuizia ubani, kamweka na udi sijui nini, wananukia nukia vizuri. Haya, wamefanya ibada. Wakamwacha, wakafunga milango. Dagon, shughulikia huyu jamaa. Kesho yake Mungu akatokezea, ambia hivi wewe Dagon, hivi wewe unanijua mimi? Asema baba, niliwaambia majitu na yasikii. Sasa akakatika, sema nitaongea na wewe tena. Akakatika kichwa, akakatika mguu, akakatika kitu. Kuna kitu nanielewa? Dagon aliharibiwa. Makanisa, watu wengi wamekamatwa, wakawekewa vizuizi. Shetani anasema nendeni kanisani, huko huko kanisani nimechota udongo, huko huko wamenena aibu, huko huko hamtaongezeka kiroho. Baba yenu anasema ongezekeni kiroho, sasa hamtaongezeka. Wanapata jeuri hii wapi? Wamewaondolea watumishi na ivera, wameondolea kile kikatakio, wameondolea kile ambacho Mungu anawafuataga. Sasa hivi wanajipigania wenyewe, watakatifu nao wanajipigania wenyewe, wanaomba, wanaambia aminini mmepokea, hawapokei. Amini umepona, ndio wanazidiwa. Wakifa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, amechukua, jina lake libarikiwe, sio shetani. Shetani anasema mwambieni huyo Mungu wenu. Piga na ajali wanakufa, anasema ndio. Jamani, asingeondoka mtumishi huyu, kafa bebe bebe. Sema alikuwa ni saa yake, amefanya kazi ya Bwana, Mungu anamchukua. Kama anamchukua, mbona hajawaambia? Mbona Petro anasema na Paulo anasema saa yangu ya kumiminwa imefika? Kwa nini wasiseme? Mbona TB Joshua alisema? Mbona alionyesha ishara zote kwamba anaondoka? Mbona hawa kwetu wanapigwa tu kama mitama ki? Kwa nini? Na Ivera ikiondoka hakuna atakaye kupasha habari. Tunakwenda kuirudisha. Mungu anaenda kuirudisha. Sema amina. Sema amina. Ina gharama, lakini hapa ninapozongea naongea juu ya vizuizi ambavyo vimewekwa. Wanalaani mpaka ardhi. Mungu anambia wamelaani mpaka ardhi. Watoto wangu wanapokwenda kanisani, badala ya kuona watu wanakuwa, vipawa vinakuwa, matokeo yake wanazini, wanawake wanaharibika, kanisa linakuwa linatukanwa, watu wako ndani ya kanisa wanakunywa pombe, wengine wanaenda kwa waganga, kwa sababu huku hawamuoni Mungu. Na Jumapili wakija wamegombana usiku kucha, wakija Jumapili hakuna, hakuna, hakuna kama mwewe, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama mwewe. Mwewe amekuja. Hivi kweli ni Mungu wa mbinguni au mwewe? Ni mwewe. Mmegombana usiku kucha, alafu kanisani mnaenda mnapiga haleluya. Bwana asifiwe, mtumishi wa Bwana, haleluya. Mko salama? Tuko salama kabisa, ndio, haleluya. Haleluya. And then pambio hakuna, hakuna Mungu kama mwewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama mwewe, hakuna.
Si mwewe anakujaga analiiba ile neno. Akiliiba basi mnagombana usiku kucha. Ngoja nikwambie, mnapofanya tabia namna hiyo, watoto wenu baada ya muda itakuwa faraka. Mji wako umetagetiwa na shetani. Miaka 10 ijayo watoto wamekuwa na nguvu, wanaofahamu, wanajitegemea, hutawaona wakikusaidia mzazi. Ndio maana unaona wazazi leo wanateseka, wako hapa, watoto wao wametawanyika, hawataki kuwasaidia wazazi. Wazazi wanapita mahali pagumu kwa sababu walipanda mbegu, hawataki kuelewana. Usiku kucha wanapambana na matusi na maneno magumu, wanaambizana Jumapili kanisani, na wengine ni wazee wa kanisa. Kama unanisikia sema amina. Mungu anataka tujitakase. Mungu anataka kurudi. Kutakuwa na nguvu ya ajabu sana ambayo itaondoa vizuizi, itaondoa zile kuta, utakuwa na upana. Watu wengine ni wagonjwa wako hapa, fahamu zao ziliharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu wao walikwenda kwa waganga. Unapokwenda kwa waganga alafu baadaye leo unaenda kwenye nyumba ya Mungu, kuna kitu inaitwa kisasi. Kisasi. Maana walijipeleka kwa waganga kwa hiari ya moyo wako, na kwa Yesu kaja kwa hiari ya moyo wako. Nataka nikwambie, unasema ukienda kwa Yesu ukitubu yote yamekwisha, Mungu anasahau dhambi. Ndio, na ndivyo ilivyo. Kwa nini? Mungu ni roho. Mungu hana mwili. Na wewe ulipoenda kwa mganga ulienda pamoja na mwili wako. Roho yako imeokoka, lakini mwili wako Mungu anaufanya upya siku kwa siku. Kwa hiyo kisasi kinapata nafasi. Kama ni uchumi, asema si anafanya kazi, unafungwa uchumi wako. Ni roho yako imefungwa ama ni uchumi wa mwili? Basi. Unaelewa kitu nasema? Kwa hiyo watu wanakuja, wanaenda kwa waganga, alafu leo wanakuja kwa Yesu, hakuna. Ni shida. Wengine wako hapa wanatafuta watoto, na ni jambo zuri sana. Na wengine wamefunguliwa na wanaona neema ya Mungu. Lakini hata niwaambie wale ambao wanamtafuta Mungu, wanatafuta watoto, maana yake uzao. Unanielewa? Wengine wamefanya makosa kule nyuma. Kwani walipokuwa wasichana, wanajua walikuwa wanatesa kwa zamu. Sema kutesa kwa zamu. Walikamata waume za watu. Kaambia wewe ni mzuri kama pipi. Kama pipi. Wewe ni mzuri kama chungwa la wapi? Wewe na yeye kifua kikajaa. Kumbe mimi ni mzuri. Ni mzuri eh. Kwa hiyo ukatembea na waume za watu. Ukaharibu ndoa za watu. Na kwenye ulimwengu wa roho Mungu anasemaje? Waoga wote, wachawi na wazinzi hawataona ufalme wa nani? Unasema siku hiyo ilikuwa mimi sijaokoka. Ndio, nikakwambia kuna kisasi. Umekuja kuokoka, roho yako imeokoka. Lakini mwili wako si ndio ulifanya zinaa? Na ilikuwa ni laana, maana waliumiza ndoa za watu wengine. Kinachotokea ni kitu gani? Kinachotokea unaombewa na watumishi, hakuna kushika mimba, hakuna kupata watoto. Kisasi. Sema nimeombewa sana, hakuna majibu. Wengine walizini kule, hawajatembea na waume za watu, lakini ulitembea huko kabla ya ndoa. Si unajua ulivyokuwa unaruka mitaa kwa kupendeza. Mungu atusaidie. Ni saa ya kuondoa vizuizi. Usifikiri lugha naye ni nzuri, ni lugha ngumu ili utoke. Biblia inasema azinia mwanamke hana akili kabisa. Mungu alikuona wakati huo huna. Na wengine mbaya zaidi walizini huko wakatoa mimba. Kwa sababu anaona mimi bado na miaka kadhaa, bado mimi fanya mtaratibu. Unawafuata wabibi wanakupa dawa. Unafuata juu nani wanapewa dawa. Inaporomoka mimba. Baada ya muda wanasema sasa kwa kuwa nimepata bwana wacha nitulie kama itakuja mimba. Kwa nini? Kisasi. Shetani anarekodi kila kitu.
Naenda uliza kwenye vitabu. Biblia inasema Mungu anafuatilizia kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne, cha wanichukiao anawapiga. Na shetani naye anafanya hivyo hivyo. Mungu anasema mkirudi kwangu mimi nafuata kizazi cha kwanza mpaka cha nne wale wanipendao na kuwarehemu. Nakwambia haya ili ukumbuke, ili uingie toba. Siku hizi leo na kesho unaingia nini? Toba. Na kutoa machozi. Wacha kujionea huruma. Mwambie Mungu, kama ukiona mume wako atakusikia, mke wako atakusikia, kaa pembeni. Maana wengine mezini na waume za wake za watu, zini na watoto wa watu, ulikuwa unatesa kwa zamu, imefika upande wako. Alafu mnamjua Mungu. Unachomjua Mungu nini? Ni roho yako. Hata ukifa sasa hivi unaenda mbinguni. Lakini kwenye mwili shetani anasema tutakutana. Ngapi wanaelewa kitu nasema? Unaelewa kitu nasema? Wengine walionea watoto wa wengine. Matokeo yake angalia watoto wako sasa hivi wanavyopita. Si uangalie. Kama ulikuwa ni mwingi wa mitaani, angalia na watoto wako wamekuwa wakubwa, angalia wanavyocheza rumba. Hawatulii nyumbani. Wewe unasema nimeokoka na waombea watoto. Kumbuka, kumbuka. Kumbuka. Adamu akazaa watoto wanaofanana na yeye Adamu. Mwanzo sura ya 5. Adamu akamjua mke wake, akazaa watoto wanaofanana naye. Kama ulikuwa mlevi ukaokoka, na ulikuwa mlevi unatesa watu wengine, mlevi unatukana watu, angalia watoto wako leo wamekuwa. Angalia, unajaribu kukusanya wakusanyike. Nini cha kufanya? Utawalaumu wale watoto, utawachia mpaka laana. Wanafuata ile spirit ile. Hivi unaelewa kitu nasema? Watu hawatakagi kuambia ukweli. Mimi nimekuja kukuambia ukweli ili shetani aondoke na maagano yake. Biblia inasema aziungamaye dhambi zake atapata rehema, akikataa ataangamia kwa upanga. Upanga ni sio vita ikuja ukatwe. Upanga manake naona cha moto. Hivyo hivyo. Kuna mama moja kutoka nadhani ilikuwa Kongo, alitoa ushuhuda wake wiki moja na nusu iliyopita. Alikuja na vijana wake wawili. Si ndio? Kuja na vijana wake wawili. Anasema baba, hawa vijana walikuwa na shida ya nini? Ya ulevi. Tena akachekesha Kiswahili akasema wanaingiwa na nini? Na hewa ya ulevi. Hewa ya kulewa. Nafikiri wale walioona pia kwenye mtandao ushuhuda. Vijana ni wadogo. Naambia Yero, kwa nini mnakuwa hivyo? Sema tunajikuta tuko hivyo tu. Unaona? Tunajikuta. Nikamwambia mume wako yuko wapi? Akaniambia mume wangu tulipozaa nikaona ananitesa tesa na ulevi. Na nini? Na ulevi. Kwa hiyo amekimbia na ulevi. Watoto wamekuwa wakubwa nao ni walevi. Mama anahangaika. Baba amekimbia. Sasa mama anateseka na roho ile ile. Lakini asante Yesu alipokuja akasema aliwaaga majirani zake. Akamwambia jamaa, mimi naenda huko vuka Jordan, litakalokuwa na liwe, naondoka na hawa watoto. Siku hiyo anasema anaondoka mtoto huyu mmoja akaenda kalewa chakari, si ndio? Akasema pamoja na ulewe sikuachi. Mama akaazimu kama yule aliyetokwa damu miaka 12. Azimu kujitakasa leo mambo yanaenda kubadilika Bwana. Wewe hujafanyaga maamuzi, mimi sina dunia nyingine Bwana. Wewe una ulimwengu mwingine. Wewe una dunia nyingine ambayo unasema hata baada ya maisha inakuja mingine. Baada ya maisha unaenda mbinguni na hutakaa urudi milele. Umenielewa? Kwa hiyo maamuzi ni sasa. Watu hawafanyagi maamuzi juu wakoje. Unaona jambo liko na unaona Mungu anakusemesha, hataki kufanya maamuzi, yuko ana relax tu. Mimi sina maisha mengine. Hata mtu anione namna gani, mimi nikijua ni Mungu, hata kama niambia kaa kwenye huu mwembe usiku kucha, utanikuta hapo. Taliwa na sisimizi na kaa hapo na mngoja Mungu. Sina maisha mengine. Watu hawataki kushuka kwa Mungu. Sasa ngoja nikwambie. Wakati huo watu wanazini, baadaye wanaolewa, upati. Baadaye wanaoa, hawapati. Nini cha kufanya? Mungu ananiambia hivi, unaingia toba na kukiri. Naambia Mungu, kwa mwili huu nilifanya zinaa. Kwa mwili huu ndio maana watoto wangu wanakuwa hivi. Naomba Mungu, mimi ndio mwenye dhambi.
Nisamee kwa ajili yangu na kizazi changu. Watu hawatakagi kunyoosha maneno, wanataka waambie wao ni mzuri tu, naombaka vizuri. Yuko ndio maana watu wengi hawaombaki kwa sauti. Baba asante, unajua tena Mungu asante, haleluya, jina lako lima, unajua Baba nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, sitarudia. Haleluya, haleluya, haleluya. Atakayemwonea mwana wa Adamu aibu mbele za watu, na mimi nitakuonea aibu. Mimi nashangaa, unamuonea mwanadamu aibu, unamuonea Mungu aibu kwa mwanadamu. Mwanadamu atanipeleka wapi? Si nenda sasa hivi, nenda hapo Kenya utawakuta wamejaa kuliko sisi. Nenda Kongo wamejaa, nenda Rwanda wamejaa, nenda hapo Musoma wamejaa. Wanadamu wapo, wapo na wataendelea kuwepo. Wewe unatesa zamu kwa leo, angalia kesho kutwa wewe umedondoka, wanakuja wazamu wengine. Wapo. Fungia mkono wako kama unanielewa. Yule mama akasema nikazimu, nikamleta mtoto wangu tukaja. Saa hiyo anashuhudia, asema watoto wake hawanywi tena pombe, wamefunguliwa. Asema ilikuwa ngumu. Imekuwaje? Asema siku ile wameenda Singida, kumbe na watoto nao wasema tukaenda Singida. Siku ile anaenda kuzindua kanisa Singida. Mungu amenipa neema kuweka kituo hapo. Anasema na sisi tukaenda. Mtoto wake akasema siku ile nimeenda Singida na mimi nimeamua kumpa Yesu maisha kabisa. Unaona? Si alisema namna hiyo? Yesu ni kiboko yao bwana. Nikamwambia hiyo roho imeondoka kwa sababu ifika kwenye madhabahu halafu mimi hata siwajui. Unakuja kuwajua kwenye shuhuda wakimshuhudia Mungu matendo makuu. Na kuambia hivi, kesho jioni utaanza kuona na macho yako. Unaanza kuona na macho yako. Ifike Jumapili hapo watu wana celebrate. Nakwambia itakuwa ni joyful, furaha ya ajabu. Mungu anarudishaga watu kwenye nafasi Bwana. Na unaporudishwa kwenye nafasi ni saa ya maadui kuondolewa moja baada ya mwingine, kupigwa moja baada ya mwingine, kuaibishwa moja baada ya mwingine. Kwa hiyo watu wakiwa na roho za namna hiyo wanapigana wao kwa wao, na wengine wanaombeana mabaya, wanawashusha wenzao kwa siri. Umenielewa? Ngoja nimalizie jambo hili. Sema utakatifu. Kesho nitaongelea kidogo utakatifu, lakini nipate muda wa saizi. Mungu ni mtakatifu, yeye ni Bwana wa vita, lakini ni nani? Ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Mungu anataka tutakapogeuka na kujitakasa na kutubu kwa mambo machache niliyosema, nataka nikwambie utaona kitu cha tofauti sana. Utasema Mungu alikuwa wapi miaka yote? Kumbe maadui anakuwekega nini? Kizuizi. Sema kizuizi. Mungu hamtetei mtu akiwa bado kwenye kizuizi. Mungu anakujaga kwa ukali akiwa kwenye kizuizi, ili kila atakayesikia na kuchukua hatua, ndipo Mungu anakuja kupigana upande wake. Uko tayari? Wale wanaogombana, ambao kila wakati wanagombana, unatengeneza watoto mlango mbaya sana. Usiposhughulikia ile roho, itahamia kwa watoto. Unaweza kusema watoto wangu wadogo unawahukumu wa wengine. Ngoja wa kwako ndio wanakuja kutoa matunda, wewe ulibebaga nini nyuma? Lakini roho yako imeokoka, roho yako ina Mungu. Kisasi kile huwa kinakujaga kutoa matokeo wewe ulivyokuwa. Vizuizi ni vibaya. Unakuja unakuta kanisani unakunywa pombe, unajificha unakunywa pombe. Na wengine wanaona watu wengine wanatenda dhambi hawasemi. Anasema mwache Mungu atajua mwenyewe. Saa imefika watakapohukumiwa wao na wewe utahukumiwa. Maana si uliona? Mungu anakuruhusu kabisa uone mtu huyu anafanya dhambi, alafu kwenda kuambia watumishi hutaki. Kwenda kumwambia wao wenyewe, bwana hebu kati hapa bwana, nimeona bwana umelewa, Na wewe ni mshirika, na wewe unamjua Mungu. Kwa nini umefanya namna hii ndugu yangu? Si Biblia inaruhusu ndugu akikosa unamfuata? Mungu anaweza akakutumia, ambia hapana, ndugu yangu mimi nakupenda, kama sikupende singekuambia jambo hili. Naona kabisa unakunywa pombe, naona kabisa unafanya jambo hili, sio jambo zuri. Na kwa sababu hiyo jambo hili ni baya. Akikukataa, nenda kwa mtumishi wake, ama nenda kwa mtumishi ambaye mnalelewa. Hata akija usema kushtaki, ambia lakini si nimekufuata umenikataa. Nimekufuata kibiblia umenikataa. Wewe kwani inanihusu? Na inanihusu kwa sababu tunasali pamoja. Tunamwabuduje Mungu wakati wanafanya kitu namna hii? Kwani unaenda kuitikia amina hapo na wakati hufanyi hivyo? Nimesema ndio. Wewe ndio unaharibu. Anaambia kama naharibu ndugu kwa hilo, Mungu atakuwa upande wangu, maana afichaye dhambi zake. Na mimi nimeziona za kwako, nikificha na mimi nashiriki. Sitaki. Akuchukia Alhamisi mpaka Ijumaa, Mungu anakusafisha. Akipona umepata ndugu. Pasipo Mungu wewe huwezi, hata mimi siwezi. Mungu ananiambia kila atakayekubali kwa moyo nitafanya njia juu yake. Mungu ananiambia kuna watu ambao nilishindana nao mimi Mungu kwa sababu ya yale waliotenda wakati wengine hawajaolewa, walitembea na waume za watu na ikasababisha ndoa za hao watu zikapita pagumu, na wale waliokuwa wameolewa kipindi hicho wakadharauliwa. Mungu aliangalia akachukia. Mungu akasema na wewe mateso hayo hayo utayapitia. Kwa hiyo ni kama laana ya Mungu ilipita. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 63 mstari wa 10 nasema, lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Ndio maana wengi hawapati uzao, hawapati watoto, kwa sababu ulitembea na waume za watu. Na sasa hivi unamuuliza Mungu kwa kumlaumu. Ninaenda kanisani, niliamua kabisa kukutafuta. Mungu ananiambia wajibu, maana wananilaumu, wananiambia tumekuja kwako Mungu, tumeacha kila kitu, lakini kwa nini hatupati uzao? Wengine nao wanasema kwa nini hatuolewi? Na wakati tumejitoa kila kitu. Mungu ananiambia wajibu, mimi nilipigana nao mwanzo walipokuwa wanaharibu. Hata kama wamekuja kwangu, nimewasamehe dhambi zao kutoka rohoni, lakini kisasi lazima watubu ili wajue mimi ni Mungu mwenye haki. Wataingia toba. Hata wewe ambao hujaolewa, naona Mungu anaambia hicho hicho, kwa sababu ulitembea na waume wa za watu, uliharibu ndoa nyingi. Hata kama leo namtafuta Mungu, si jambo nalofikiri rahisi, ni jambo nalohitaji toba. Na kuna watu ambao ni watumishi pia wameondolewa ile wito Mungu aliyoweka ndani yao. Mungu anamwambia Sauli na Barnaba, ambao baadaye inaitwa Paulo, ambao ni Sauli, wakiwa wanasali kwenye kanisa, anasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Mungu akishamuita mtu anaweka, nimetafuta lugha ya kuambia kikata kioo kinaitwa nini? Kinawekwa alama ndani mbele huku kadogo kani cha almasi, wanasema cha almasi, kinakata. Unawekewa kitu cha thamani. Lakini adui aliwazunguka akaiba hicho kitu. Kwa hiyo wakafa. Maana wameondolewa thamani ya Mungu. Kwa Kwa nini? Ndio maana huoni udhihirisho wa Mungu. Kinahitaji toba. Toba na kilio na kumwambia Mungu aingilie kati. Ndio maana huduma haisogei. Watu wanafikiri ukiongea tu maandiko haya kwenye Biblia ndio Mungu. Hata kama ameandika, lakini bado anahitaji pumzi yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kukukumbusha nataka kuongea juu ya jambo hili, ndipo yeye atokezee. Biblia inasema kwa mitume katika kitabu cha Marko 16, wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao, akilithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza. Bwana anatendaje kazi wakati alipaa kwenda mbinguni? Akilithibitisha lile neno, maanake aliwapa hiki ndicho nenda kafundishe. Na mtumishi anapofundisha ufunuo unatokea. Mungu anatokezea, maana anaangalia neno lake apate kulitimiza. Nataka nisome neno hili. Saa ya kutengeneza usifikiri ni saa ya furaha, ni saa ya maumivu. Kitabu cha Isaya 62 ule mstari wa 10. 62 mstari wa 10. Piteni, piteni katika malango, itengeneze njia ya watu. Tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake. Twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Hapa Mungu anaongelea juu ya watu kurudishwa kwenye njia, lakini vizuizi viondolewe. Vinaondolewaje vizuizi? Kwa kukiri mwenyewe, Bwana, nimetenda hili. Mimi sikujua ujana wangu, mimi sikujua mpaka sasa. Hiki ninachopita Bwana yamkini kina uhalali fulani. Nimekuomba niolewe, siolewi. Watumishi wako wameniombea wengi, lakini hakuna matokeo. Na wengine wanatamani sasa kuanza kurudi nyuma, sababu wanaona mbona Mungu hatokezei. Na shetani anawazomea, anawaambia si niliwaambia. Na maajenti wanawaambia, hey, si tuliwaambia mtahangaika. Na hayo maneno yanaumiza. Itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara. Maanake warudishwe kwenye njia. Mungu yuko tayari kukurudisha kwenye njia. Amesema pia katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 3 mpaka wa 5. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Na wakati naomba uelewe kitu ambacho nimeongea na unachoomba. Isaya 40 mstari wa 3 mpaka wa 5 nasema, sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Nyikani manake mahali ambapo wamekwamishwa. Hapo hapo manake tubu, omboleza, mwambie Mungu nikumbuke hapa. Nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Mstari wa 4, kila bonde litainuliwa. Manake watu watakapotubu kwa uaminifu, Mungu anaambia nitawasikia. Japokuwa wengi wamenilaumu, wengi wamenikumbusha kwa sababu hapa na pale, lakini leo akaniambia nenda wajibu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Mambo yaliyosimama mbele yako kama mlima yataondolewa, na utakuja kuwa kama watu wengine. Utasema mimi sikujuaga kama na mimi nitakuwa hivi. Jamani, ni Mungu tu. Palipopotoka patakuwa pamenyoka. Adui anapotoshaga njia. Nasema patanyoka baada ya toba yako. Na palipo paruza patasawazishwa. Paruza manake mahali ambapo sasa hakuna thamani, pameharibiwa. Mstari wa 5, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Nikakwambia kuanzia kesho utaanza kuona ikiwa utatubu na kujitakasa kuanzia leo. Na kila mahali mtu alikotoka, maisha yako ni ya thamani sana. Hakuna mtu mabaki. Nimefunua yale ambayo Mungu amenipa, lakini tutachukua muda. Wakati vyombo vinapigwa pole pole, kumbuka ni wapi. Na hata haya Mungu aliyetukumbusha, mwambie Mungu, mimi nimeshika hili, umesema na roho yangu juu ya hili, ninaungama kwako. Hapa ni kwa Mungu, simuonee mwanadamu aibu. Kati naenda mbele za Mungu siangalia gili sura yangu, nani ananiangalia? Hata ukiniangalia inanisaidia nini? Utumishi niliopewa ni Mungu mwenyewe amenipa. Akinyamaza dakika moja mimi nitampata wapi?
Hata akinyamaza dakika moja alafu niambie ngoja namuita anashuka, asipokuja nitampata wapi? Nataka nikwambie, tunapoomba acha ustaarabu. Niliwaambia kanisani kwangu wamama wengi wenye heshima na wadada wenye heshima zao na nidhamu. Nikamwambia wamama wanapaswa kupendeza wakati wote, ndivyo Mungu alivyowaweka. Lakini saa ya kuomba, wacha kuangalia ustaarabu, wacha majasho ya kutoke, wacha kama umepika jopesi sijui lipstick sijui ni, wacha hata manywele yaharibike, lakini ukutane na Mungu. Ukija kutoka hapo utakwenda kutengeneza tena nzuri, utatembea ukiwa unanyata, lakini uko na mbingu pande wako. Itasaidia nini wakati mbingu haiko pande wako alafu nataka kunyata? Nani atakusaidia na vifungo? Nani atasimama badala ya maisha yako? Ulipokuwa mtoto mdogo ulikuwa unakwenda kwa wazazi wako. Leo wewe ndio una watoto na watoto wanakujilia. Una majibu gani? Utafanya nini utoke mahali hapo? Wewe unafikiri jambo zuri, unakwenda kanisani na kutoka, unaenda na kanisani na kutoka, hakuna majibu, hakuna kuendelea. Mwisho ni nini? Nikuulize swali, mwisho ni nini? Mwisho ni nini? Kama hutamwacha Yesu, maana hata kujifunua Yesu hajifunui. Sasa mwisho ni nini? Kila moja aombe. Kama unaweza kuomba, omba my friend. Kama unaweza kutengeneza, tengeneza. Kulikuwa na wachawi walikujaga kanisani, nilipohubiri Mungu ananiambia hawa wamefanya wachawi kwa sababu hawakuwa na njia mbadala. Lakini sasa nimekutana nao, naweza nikawasaidia. Wakasalimisha uchawi wao na hirizi zao. Leo ni watumishi wa Mungu. Mungu asipotokea, nani atanisaidia? Nani atasaidia kizazi hichi? Nani atakusaidia maisha yako? Mahali pa kutubu, tubu. Mahali pa toba, tubu. Mahali pa kujitakasa, mwambie Bwana usinipite. Anayekosesha watu ni shetani, lakini tayari Mungu anakupa nafasi. Mahali pa kutubu, tubu. Pa kujitakasa, jitakase. Wacha kujihesabia haki. Toba na kilio. Yesu alilia na kunyenyekea, ndipo akapewa nafasi ya kusikilizwa. Na sasa yuko mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Mwambie Bwana, kuanzia leo umeniona, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba naungama mbele za uso wako, natubu kwa ajili ya watu waliofungwa njia zao, waliofungwa na kuzuiliwa hatima yao. Kila moja omba. Unaweza kaomba kwa lugha yako, unaweza kaomba Kiswahili. We omba unavyosikia uweza wa kuomba. Hata kama uwezi, we mwite Mungu, mwambie niko hapa, usinipite Bwana. Na mimi ni mwanadamu kama wengine, usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Naomba nimalize mambo mengine ambayo Mungu ananipa hapa sasa hivi. Lakini nilikwambia tutaendelea na toba na utakaso kwa kunena kwa kinywa chako. Hata ukienda nyumbani au mahali umepumzika, endelea namna hiyo. Na kesho kabla hatujafika kwenye ibada, endelea na ukiamka usiku, endelea namna hiyo. Lengo Mungu aone ndani yako. Maana mwenye kuja kuondoa vizuizi ni yeye, sio mimi. Ni yeye Mungu. Kwa hiyo anaporidhika ndipo namuona anaweza kanitumia kama chombo chake. Kwa hiyo maanisha hakuna sababu umetoka mbali alafu nakuja kucheza cheza na maneno tu ya kufarijiana. Kama ametupa ya faraja, tutafarijiana. Kama amekupa maonyo na kutukumbusha yeye kama Mungu, ni vizuri tukakubali. Sasa nisikilize. Kuna watu ambao walienda kwa waganga, na walipoenda kwa waganga na hatimaye baadaye wamekuja kanisani na ni wagonjwa, lakini waliwaamini waganga Kuliko kumwamini Mungu. Yaani wamemwabudu mganga, wakamwamini kama majibu yao kuliko Mungu. Sasa hivi wanapita mahali pagumu kwa sababu ni wagonjwa. Mungu anaambia wamefungwa ufahamu. Wamefungwa nini? Kwa sababu walijichanganya kwa waganga. Na sasa wanapita mahali pagumu. Nataka nitatubu kwa ajili yao. Kumbuka ninaponena maneno haya ni maneno ya Mungu anayenisemesha. Ole wako wewe unayenitazama tu nafikiri mimi naongea roho ya dini. Mimi naongea kile Mungu anachosema juu yako. Na asipoongea mimi sina kitu cha kuongea. Nitaomba, maana naona ananiruhusu niombee watu wachache. Naona wingu lake linashuka kwa sababu anaona watu wengi wanajuta ndani, na kwa sababu walizuiliwa. Mungu anaambia toba inaniletaga mimi Mungu kwa mwanadamu. Ndio maana nasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, mkitubu na kugeuka, asema ninakuja kuwasamehe. Kwa hiyo toba inamletaga Mungu hata kama mtu hiyo ikoje. Kwa hiyo na watu wengi hapa nilipoachilia hiyo kitu Mungu anachosema, watu wametubu kwa kumaanisha, na ninaona mioyo imefunguka. Sasa napofunguka, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Ngoja nimuombe. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliye juu ya mbingu zote. Ninaomba ukaone watu wako walioko mahali hapa kwa ajili ya shida zao na uhitaji wao. Naomba ule uweza wako ukutane na haja za mioyo yao. Kutana na shida zao, kutana na uhitaji wao. Naomba ule uweza wako uliye juu sana na wivu wako wa kuwapigania watu wako ambao uliwapigania Israeli mpaka leo dunia inashangaa jinsi gani ulivyowatoa katika nchi ya Misri. Tena ilikuwa katika mwili wa damu na nyama, waliona matendo yako makuu. Bwana, nakuomba wakomboe watu wako, maana wamekuja kwa sababu wameitii sauti yako tulipotoa matangazo kwamba utakuwepo mahali hapa. Na watu wako wamesikia. Hatua ya kwanza wamefanya Bwana ya utakaso na kutubu mbele za uso wako. Ninaomba wale waliofungwa fahamu zao kwa sababu ya kwenda kwa waganga na kuwahusudu waganga, wakaacha kukuinua wewe, hao Mungu ninatubu kwa ajili yao, maana sasa ni wagonjwa, sasa wana mateso, sasa wanapita kwenye familia zao na hawajui nini cha kufanya, wamefika mwisho. Natubu kwa ajili yao, e Mungu, naomba wasamehe. Nimesimama mbele yao kama kuhani na mtumishi wako, naomba wasamehe. Na baada ya sala hii naomba wafungue. Naomba wafungue. Nani ana mtandio mwepesi? Nataka mtandio mwepesi. Yes. Huu ni mwepesi. Nisikilize. Wewe ambao ni mgonjwa, wewe ambao umefungwa fahamu, wewe ambaye kila kitu ni kama kimestack, kimesimama, yani kila kitu. Nikisema kila kitu unajua. Ninaona wengine maadui ambao wamewafunga, wengine ni watumishi, wengine hawajaolewa, wengine wameolewa, wengine ni wagonjwa. Sasa wewe nisikilize, lakini naona wamefungwa mafundo 7.
Walipotekwa wakaenda kufungwa. Kwa hiyo watu wengine wamefunga na kuomba, alafu nakuta kafundo kamoja kamefunguka. Wakamshukuru Mungu, wakafikiri itakuwa endelevu, wakakuta kitu na kaza. Lakini Mungu ananiambia ni mafundo 7. Umeelewa? Na wanafanyaga wanaiga ukamilifu wa Mungu kwamba hawatatoka fundo 7. Sikiliza. Fundo la pili. Fundo la tatu. Fundo la nne. Fundo la tano. Fundo la sita. Fundo la saba. Sawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. La ngapi? 7. Kuna wengine wamefungwa familia zao, wengine wamefungwa nyumba zao za biashara, wengine wamefungwa huduma zao. Alafu ninaona wametamkiwa aibu, wametamkiwa vifo, wametamkiwa haramu. Na wengi wameinuliwa watu ndani ya huduma wanapigana wenyewe kwa wenyewe baada ya madhabahu kuharibika, wanachukiana. Mungu anasema mlango wa adui umepata nafasi. Sasa ninapofungua kila fundo, kila mtu anafunguliwa. Haijalishi ulikuwa unajua, lakini nitakapofungua mafundo yote, haijalishi umefungwa na nini, haijalishi umefungwa miaka gani, ni ishara ya vizuizi kuondoka. Kama ambavyo wamezunguka mji wako, ndoa yako, watoto wako, kazi yako, mji wako, shamba lako, mifugo yako, katika jina la Yesu Kristo nafungua kila mwenye kifungo fundo la kwanza. Nafungua kila aliyefungwa fundo la pili. Aliyefungwa kizazi, aliyefungwa kwenye maisha, aliyefungwa kwenye elimu, aliyefungwa kwenye uchawi, aliyefungwa kwenye nyumba, fundo la tatu. Nafungua fundo la nne katika jina la Yesu. Fungua fundo la tano katika jina la Yesu. Waliofungiwa njia zao, biashara zao, kazi zao, safari zao, ndoa zao, kutokuolewa kwao, kutokuzaa kwao, nafungua fundo la tano katika jina la Yesu. Nafungua na fundo la sita na la saba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kufungua na kukuacha huru katika jina la Yesu. Nafungua njia zako zilizopindishwa katika jina la Yesu. Kila aliyezuiliwa unafunguliwa katika jina la Yesu. Aliyezuiliwa tumbo, aliyezuiliwa miguu, aliyezuiliwa uchumi, aliyezuiliwa huduma, aliyekamatwa nyayo zake, aliyekamatwa nguo zake, aliyekamatwa afya yake, umefunguliwa katika jina la Yesu. Kila jini, jini mahaba, jini mahaba, jini la kichawi, jini la kukufukuza nyumbani, jini la uharibifu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo kinafunguka. Bwana anaambia nashuka kuonyesha niko niliyosema mimi niko, na nimeanza kuthibitisha. Bwana anaambia nimeanza, maana watu wamelisikia neno langu na wamejuta. Nataka niwaonyeshe maneno hayo ni ya kwangu mimi Mungu, sio ya mwanadamu. Mungu anatumaga wanadamu, nami nimemtuma mtumishi wangu Amenena neno langu umesikia, na kila atakayelisikia neno langu na kutetemeka, sawasawa na Isaya sura ya 62, 66 na ule mstari wa pili. Mtu nitakayemwangalia ni mtu huyu, mtu atetemekae na asikiapo neno langu. Mtu huyo ndiye nitampigania, mtu huyo nitamuongoza, mtu huyo nitakuwa pamoja naye. Na ndiyo naona mimi ni Mungu ninasema katikati yako, sitakuacha, sitakupungukia. Nimeanza vita vya kuondoa vizuizi kwako, maana mimi ndio niliyeagiza, mimi ndio niliyenena. Utaniona nikipigana upande wako. Kuanzia sasa nimebadilisha anga lako. Mimi ni Mungu Mwenyezi, mimi ni Mungu niko ambaye niko, niliyemtokea Musa, niliyemtokea Musa. Mimi ni Mungu niliyemtokea Ibrahimu kwenye Uru ya Wakalidayo. Nitashindana na wanaoshindana na mimi, na maajenti walionifuatilia na kufuatilia watumishi wangu, nitawapiga mbele ya macho yenu, mtaona kwa macho yenu. Mimi ni Mungu niliye hai, mimi ni Mungu niliyemleta Yesu Kristo awe kafara kwa ajili ya wanadamu. Niko katikati yenu, niko katikati yenu, na kila atakayeomba atasikia. Ninasikia kila anayeomba namsikia, kila anayejuta namuona, kila anayenigeukia nitamrehemu, nitamkumbatia, asema Bwana wa majeshi. Kila kifungo kinaondoka, kila kizuizi kinaondoka, kila kukataliwa kunaondoka, kila kuumizwa moyo inaondoka, na yale machawi, roho za kichawi zilizokaa kwenye anga lako linaondoka, roho za kukuchanganya ufahamu zinaondoka, roho za kukuchanganya ufahamu zinaondoka. Nafungua akili yako, nafungua ufahamu wako, nafungua nia yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja omba. Wewe uliokamatwa msukule, wewe uliokamatwa msukule, Bwana naona anatuma malaika anapigana kwenye anga lako, maana walikukamata msukule. Unalima mashamba ya watu usiku wa manane, unatumikishwa kwenye ukahaba, unatumikishwa kwenye ajali. Bwana anakufungua kutoka sasa. Come out. Utasa unavunjika, utasa unavunjika, utasa unavunjika. Na zile roho zinasema hapana, ile miungu inasema hapana. Bwana ambaye utasa umevunjika, hutakamatiwa tena na utasa. Na unaponywa mgongo wako, mgongo wako unaponywa. Naona mgongo wako, naona moto unapita kwenye mgongo wako, ninaona miali ya moto unapita kwenye mifupa. Unafanyiwa operation, unafanyiwa operation kwenye mgongo mpaka na kiuno, unafunguliwa. Jesus. Kwa sababu roho ya kukataliwa imeondoka. Walikuwekea roho ya kukuinua imeondolewa. Utakuwa mtu mnyenyekevu na mpole. Utakuwa mtu unayesikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako. Jesus. Asante kwa uzima Bwana. Nami naachilia uzima huu ndani yao. Naachilia uzima huu kwenye fahamu zao. Naachilia uzima huu kwenye matumbo yao. Naachilia uzima wako Kristo. Kutoka sasa wakawe na uzima, na mateso ya kuharibiwa ufahamu yakaondoke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Baba, ninakushukuru. Asante kwa muda uliotupa. Asante kwa sehemu ya utukufu wako umeshuka hapa. Asante kwa neno lako. Nasi tumesikia, watu wako wamesikia. Kila mmoja atakapoondoka, neema ya toba na kujitakasa na kukuita wewe ukasikie na kuhusika. Hata utakapowarudisha Bwana kesho, Vikawe ni vyombo vinavyokupa heshima, ili Mungu uje utande kama utakavyo wewe, ili thamani ya watu wako ikadhihirishe kwa ulimwengu kwamba hawa sasa ni watu wako. Pokea sifa na utukufu, na waachilia mikononi mwako, na awaye yote akiwa na sadaka yake, naomba uikubali Bwana, wanapoileta mbele ya madhabahu yako sadaka yako, wawakilishe mioyo yao ambao Bwana wamekubali kukusikiliza wewe. Basi naomba uiridhie na sadaka hii, naomba uiridhie na sadaka yao katika jina la Yesu, amina.